Yule rafiki wa dadangu amwambii dada kila kitu kwamba yule baba labda anataka muoe mdogo wako hivi na hivi, amwambii. Yaani yeye ananifuata tu mimi, kunidanganya mimi. Alinidanganya, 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 alinidanganya. Ikafika kipindi nikaingia kwenye moto moja tu.
Ukajaa kwenye 18.
Nikasema mzee anasumbua sana kwa siku moja tu. Yaani kitendo cha kwenda kulala naye siku moja ndio hicho hicho nilichopata mimba. Siku ya kwanza, mwezi wa kwanza sijaona, mwezi wa pili sijaona. Nikajishtukia na mimba, nikamfuata dada mmoja anaitwa Cheusi Mangala. Sikuenda kumwambia ndugu yangu wote. Nikamwambia sister, mwezi mimi na mwezi wa pili, sio kawaida yangu mimi sione siku zangu. Akaniambia kweli mda wangu? Nikamwambia sio mimba, nikamwambia sijui. Ngoja tununue kwanza chloroquine, enzi hizo chloroquine vidonge. Ngoja tununue kwanza chloroquine. Umeona? Basi akaenda kanunua dada chloroquine. Lakini akaniambia hizi dawa tunazonunua inabidi usinywe maeneo ya hapa nyumbani kwenu. Inabidi tusafiri kwanza kijijini kabisa. Mimi kuna mwanamume wangu kuna sehemu inaitwa Zombo. Tukatoka na baskeli, dada akanipakiza tulikodi baskeli mpaka kwa mwanamume wake. Fika tumesalimiana pale fresh, tukalala. Siku hiyo hajanunua, dawa zipo lakini hajanipa ninywe. Tukalala.
Yaani hapo yote hayo unayafanya kwa sababu hutaki dharau, yani tomboy awe na mimba.
Mimba itoke. Mimi sasa watu sasa watanishangaa.
Yaani msela kweli awe na mimba.
Yaani msela tena, msela na mimba, msela anakuwa na mtoto inakueje sasa? Sasa hapa nikasema hapa aliponiambia yule sister, nikamwambia fresh, twende. Tukaenda hapo, sijui kwamba kutoa mimba ni nini, madhara gani yatatokea, mimi sijui. Tukaondoka pa kwenda tukamkuta yule shemeji nini, salimia nini, tukacheka cheka siku hiyo kwa furaha. Akanitonya mdogo wangu, kesho mapema sana, saa 12 kesho inabidi nikupe dawa unywe. Vidonge 6 hapa kwinini, chloroquine zile zilikuwa zinatibugi malaria sana. Basi ilipofika mida hiyo hapo hiyo saa 12 asubuhi, yule sister akanipa kabla sijala kitu chochote. Nikalala, nikalala, nikalala. Yule shemeji anakuja, anatoka. Mbona namsikia lakini mate ananitoka tu, rafiki yangu kaka karibu nafuta mate tu hivi. Ila yule msela hajui wala nini, kama mtu anamfia muda wote ndani kwake.
Hapo uko hoi.
Nipo hoi, afu mbali na nyumbani kwetu, nipo hoi sana mwenyewe, nipo hoi sana. Nasema da, ningejua hata nisingefanya hivi. Yaani najuta tu mimi mwenyewe. Umeona? Basi saa 12 asubuhi nimekunywa zile chloroquine. Ngoma mpaka saa 12 ya jioni mimi ndo nakuja kupata fahamu. 12 ile ya jioni.
Yaani masaa 12.
Masaa 12 nakuja kupata fahamu. Rafiki yangu akanichukua, tukashuka kuna kimto. Tukaenda kule tukaoga. Akaniambia du, yani hapa tayari sumu imeshaisha yani kwenye kichwa chako. Hapa cha kufanya ni kusubiria tu kuziona nini damu. Kaambia sawa. Tumekaa kaa kama siku tatu kule hamna. Bwana tuondoke nyumbani, mimi watajua nimeenda hapa atanitafuta sana. Akasema poa tuondoke. Tukarudi nyumbani. Nikakaa nyumbani pale kama mwezi hivi. Hamna aliyetukio wala nikasema sio kweli. Kaondoka sasa naenda kufia daa huko huko. Hapo sijui napoenda ni wapi. Alafu huku kuna dada zangu wawili wa tumbo hilo moja, baba tofauti, ambapo mama ndo aloanzaga kuwazaa huku daa. Alafu ndo akaja yeye kule Kilosa. Wapo lakini siwajui. Napoenda daa naenda kwa nani lakini fresh. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikarudi tena huko huko Temeke nilipokujaga mwanzo kwenye matukio. Nikatulia tulia pale, nikaanza kutafuta kazi ya baa. Kutafuta kazi ya baa nikamkuta rafiki yangu anaitwa Shida. Huyo mtoto anaitwa Shida naye mwandazimu sana tu. Yuko wapi sasa hivi?
Naye kapagawa wewe baba.
Nikapagawa sana, huyo ndo tatu mwili mzima rafiki yangu. Shida. Basi vipi? Nikamwambia fresh mdogo wangu. Vipi sasa rafiki yangu umekuja huku vipi? Nikamwambia mimi huku nimekuja kuja tu mwenzio. Wewe tukae chini, afu utaniambia mimi mzee nafanya kazi ya baa lakini na shemeji yako. Sasa itakuja ngopo sina shemeji yako ingebidi uje tuwe na wote. Nikamwambia sikiza nikwambie mimi nikipata kazi tu hiyo ya baa, mimi nakaa hapo hapo baa. Kuna geto hakuna geto, jinsi nitavyofanya kazi uchapaji wangu mwenyewe bosi atanipenda, mimi hata kwake atanipeleka nitakaa. Kweli nikamwambia yeye, akaenda akanitafutia baa. Kuna baa moja Temeke inaitwa Kilinjiko Baa.
Njiko hiyo.
Kilinjiko Baa Temeke.
Hiyo bado ipo mpaka sasa hivi au enzi hizo?
Na hisi ipo itakopo ipo, kuna hiyo ipo baa hiyo mpaka leo. Ila huyo mzee sasa hivi atakuwa ameshakufa. Ila mtoto wake Samuel yupo. Kilinjiko Baa. Alikuwa na baa mbili hivyo, ambapo ni kilabuni, pombe za kienyeji, mchanganyiko, kila kitu, Waluguru kibao. Hivyo. Waluguru wakishatoka zao kuuzauza mizaga yao huko, watu wanakuja pale kutumia. Alafu kulikuwa kuna baa sasa hiyo ya heshima, sio tena pombe za kienyeji. Kwa hiyo mimi nilianzia pale.
Nikapiga piga kazi pale, piga sana kazi pale, tumbo nazidi kukua tu. Zidi kukua kidogo kidogo. Kidogo nikaona kuna vitu fulani hivi kila jinsi siku ninavyoishi naona kuna vitu fulani hivi vinaniota sehemu za siri. Sivielewi, nikasema hapa inabidi tu nirudi nyumbani.
Yaani vitu vinakuota.
Vitu vinaniota kama maganda mafenesi makubwa yana idadi. Ikabidi nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamuonyesha mama. Mama akasema sasa unakimbia mwanangu, mimba nakimbilika. Wewe mwenyewe mbona nimekuzaa? Nikamwambia sawa mama, kanisisi sana nikatulia. Nimetulia, nilivyotulia yule bwana mme yule pale yule nilikimbia, sijui hata kama mimi ana mimba ni hata kama nimekuja huku ili mradi tu sitaki kuzaa naye yeye.
Kwa mimba.
Ambapo nimekuja huku bwana mimba naijua kila siku ni mama. Umenielewa?
Mwenye mzigo mwenye hajui.
Mwenye mzigo alikuwa anajua na aliandika hadi tarehe. Mimi nilikuwa sijui kama yeye anajua. Kwa sababu ilikuwa ni mara moja na siku moja tu. Umenielewa mpaka hapo?
Yaani kama ulienda kumtunuku tu kwa alipokuwa anakusumbua.
Hivyo hivyo. Alafu ndo akanipa hivyo. Umeona? Niliporudi pale nyumbani tayari kwa hizi siku zilizokaa hizi kuna mtu shampa mzigo juu. Alafu mtu kakubali ananizingatia kama kawaida. Umeona? Kaniandaa kila kitu fresh, rudi nyumbani tutawasiliana. Nikamwambia sawa. Kijiji kila kitu. Unajua kipindi hicho unataja kijiji nini nini hivyo, anwani labda hata benki yenu ipo karibu mnatumia hizo. Ilikuwa hivyo. Basi nilipofika kule siku ya kwanza tu, siku ya pili huyo bwana mkubwa akajua kama nimerudi na sijui alomwambia ni nani. Umeona? Urudi kaja mpaka nyumbani. Kuja nyumbani, mzee, mama huyu kaondoka na mzigo wangu, kama kaondoka na mzigo wangu mwenyewe mimi nipo tayari kuuzingatia kama kawaida. Na upo tayari kuuzingatia, sawa, hamna shida. Basi maisha kaendelea hivyo. Nikatoka, kaja kanichukuaga, nikatoka nikawa nimeenda kwa mamake mzazi. Nikawa nakaa kwa mamake mzazi, lakini mama yangu nimemwambia kama lile tatizo ninalo, nimemuonyesha. Mama akamuita bibi mmoja ni mkunga, anasema. Bibi yule akaniangalia fresh, akasema kesho kwanza anakuja ni tukukate tukutoe. Mwenyewe anaita vikanga.
Yaani wakutoe hivyo vitu vilivyootaota ama wakutoe.
Bibi huyo ni mkunga, nitoe hivyo vidude. Sasa aliposema nitoe, sijajua anakuja kunitoa vipi. Si unajua mtu kwa binti mdogo?
Uelewi bado mambo.
Sielewi. Kaniambia kesho asubuhi sana. Asubuhi yule bibi alikuja. Yule bibi alipokuja asubuhi, kamwambia mama, haya beba kilago kamtandikie chooni kule, bafuni kule. Mama kabeba mkeka kapeleka kule. Bibi kaletewa kigoda kaja kakaa pale. Dawa zake za takataka hizi za kiganga ganga hizi, waga mimi siziaminigi hizo. Kaweka hapo pembeni. Haya, lala mwali wangu, sarua nguo zote. Na lala huku namwangalia hivi naona bibi anatoa topazi topazi zake. Nikasema sio kweli, nikanyanyuka kwanza. Kaambia bibi, kumbe nilijua tu unaniweka dawa, kumbe unanikata. Nikukate ngama. Tukabishana sana chooni mimi na yule bibi. Tulipobishana chooni yule bibi alikasirika. Bibi alipokasirika akaniambia, haya mwanenu huyo, ila nikwambieni mwanenu kanikasirika, kanikatalia mimi nisimtoe hivyo vidude. Ila hivyo vidude vitakuja kuwa balaa kubwa sana. Ni kweli vile vidude vilikuja kuwa balaa kwenye maisha yangu. Balaa lilokuwa kubwa kwenye maisha yangu, vile vidude vilizidi kukua, vidude vikanitesa sana. Yaani mimba ikawa tafalani sasa inaanza kubadilika kuwa ovyo ovyo. Ikafika kipindi nikajisikia vizuri, nikaenda kwa mama mkwe yangu. Kwenda kwa mama mkwe yangu, baba yule alipata balaa, akawekwa ndani. Alipowekwa ndani yule baba, mama yangu ni mkulima sana. Mama yangu mkwe huyo ni mkulima sana. Alichofanya yule mama, anaenda zake shamba, saa nyingine mimi ananiacha pale nyumbani naumwa. Ni mama mmoja mwenye roho mbaya sana. Yaani mwenye roho mbaya sana, namchukia sana. Ananiacha mimi pale, anaenda zake shamba, anarudi zake jioni, atarudi na kisamvu pale. Na mimba yangu na matatizo nilokuwa nayo. Niponde kisamvu, nichemshe, nipike ugali, nimpelekee mwanamume yule gerezani. Nikishapeleka kule gerezani, nikirudi nyumbani, kazi mtindo mmoja. Kazi mtindo mmoja, bado unapelekwa shamba ukalime. Nipo mgonjwa ananipeleka shamba. Na ukirudi shamba basi haupunziki, utaandaa hivyo kama nilivyosema mara kwanza. Nitwange kisamvu, nipike, nipeleke gerezani. Ikafika kipindi mimi ikabidi ni siku hiyo ni yeye alienda shamba.
Aliniacha mimi nyumbani, nilimwambia nasikia vibaya. Ikabidi mimi nitoroke kwa sababu huko kwa huyo mwanamume ni mjini, kwetu Magomeni. Ikabidi nitoroke kutoka mjini nikimbilie Magomeni. Nafika tu nyumbani namkuta mama hayupo, naye yupo shamba. Ikabidi niende mpaka shamba kwa mama. Nifika shamba, mama yangu kaniambia, wewe mbona usoni upo hivyo umebadilika sana? Nikamwambia mama, ile hali imezidi, naumwa sana mama. Akaniambia hebu subiri, ngoja kwanza niache. Ngoja, akakusanya maboga tu na mahindi pale kwa amevunja. Akabeba. Nikamwambia mamangu, kabla ya kwenda nyumbani nalala hapa hapa nikuonyeshe kwanza. Haya lala. Nikalala, nilivyomuonyesha mamangu alipiga hadi kelele. Nguvu zile za kubeba yale si maboga, si mahindi, kwake ilikuwa si kitu tena.
Yaani ulimuonesha ile hali sasa jinsi ilivyoongezeka.
Yaani nilokuwa nayo ikabidi turudi nyumbani. Rudi nyumbani. Yeye kutoka hapo akaenda sokoni kwa baba, akaenda kumwambia baba, mwanao anaumwa, akarudi kanifuata mpaka shamba. Ana hali ngumu, yeye ndo anajua jinsi ya kumhadisia mume wake. Basi alipomhadisia baba akasema sawa, ngoja basi tujaribu labda kumpeleka hospitali. Nikapeleka hospitali. Kupeleka hospitali wakasema pale siwezi nikazaa mpaka niende Morogoro nikatolewe yale madude. Wazazi wangu wakawa hawana uwezo wa kunichukua na kunipeleka Morogoro kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kulala tu, so mtu wa kukaa wala kufanyaje wala kusimama. Wakashindwa, wakanibeba kunitoa hospitali nilipolazwa, nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani wakaanza kutafuta uganga, mara si kuna mzigua fulani huko, mara kuna nani huko. Chumba changu chote kilijaa dawa za kienyeji, kila aina ya mganga alikuwa anakuja mule ndani, lakini bila mafanikio. Huyu huyu babangu akambo alionilea, yeye kupo ni mtu wa kunywa hizi pombe za kienyeji. Akifunga biashara yake saa 12 anaenda anarudi kwana nyumbani, kutoka hapo anaenda zake kilabuni. Kwenda kilabuni kakutana na mzee mwenzie, ila huyo baba yeye ni mkubwa, babangu mlezi ni mdogo kiumri. Wote wanakunywa. Ni dokta wa zamani sana. Akamuelezea, yule baba akamwambia sawa, saa hizi ni usiku. Kesho asubuhi nitakuja nimwangalie binti. Yule baba kweli kesho yake asubuhi kabla baba hajaenda kwenye biashara, kaja akapiga hodi, mama akamkaribisha, yule babu kaingia ndani. Fungueni hapo mapanzia vizuri, akafungua. Nilikuwa sivai nguo mimi. Nilikuwa nikikaa tu nikilala kitandani, basi nalala kitandani bila nguo, labda nguo nijifunike tu hadi hapa, basi huku kote nipo wazi. Au labda mama anipachike nguo kwa hivi, kwa sababu hali yangu nilokopo nayo miguu nilikuwa siikunji. Yaani muda wote nalala chali na miguu nasimamisha hivi, nimekunja. Kwa miguu yangu ilikuwa ikunjiki. Labda mama anachukua labda kitenge au shuka anipachike tu hivyo.
Yaani ulikuwa uvae nguo kwa sababu ukivaa labda unaumia ama nguo
Muda wowote ni damu tu. Muda wote ni damu, kwa maana kitanda changu ni cha kamba. Kitanda changu hicho ambapo kimetandikwa mkeka, kimetandikwa labda nguo kuanzia mwisho humu. Alafu katikati kuna matako yangu ambapo ni imechanwa. Imetanuliwa ile zile kamba. Kwa hiyo nikilala hivi nimewekewa ndoo huku chini. Kwa muda wote damu zinavujia chini.
damu inatoka moja kwa moja.
Moja kwa moja ni kama maji unavyofungulia bombani.
Yaani damu zinaingia moja kwa moja kwenye ndoo.
Ehe, ikifika nusu ndoo, mamangu anachukua ndoo ile anaenda chooni huko au sijui chooni huko nyuma huko. Chimba shimo, anafukia zile damu, weka ndoo mazingira vizuri, anairudisha tena ndoo pale. Ndoo pale ile inakesha tena vile. Yaani mimi ni kila siku ziendapo kwa Mungu kwa muda wa miezi 8 nimetokwa na damu kindoo kidogo. Kindoo kidogo natokwa na damu kila siku ziendapo kwa Mungu.
Miezi 8. Sasa ulikopo unaongezewa labda damu ama inakuwaje?
Miezi 8.
Unajua sio kitu rahisi, ama ilikuwa inawezekana vipi?
Sasa hata mimi mwenyewe ndo maana kila siku nasemaga mimi nitakuja kufa kwa ugonjwa wa hospitali. Kama mtu ananifanyia nguvu za giza ni ngumu kuondoka, labda achezee kizazi changu apate kuniumiza mimi. Nasema hivyo kwa sababu natoka damu, natokwa na damu ndoo ndogo kila siku ziendapo kwa Mungu miezi 8, lakini sijawahi kuongezewa damu
Kila siku miezi 8.
Na hujawahi kuishiwa damu.
Sijawahi kuishiwa damu, ila nilikopo ni binti mmoja mweupe kama mzungu. Kwa sababu sitoki nje, mimi ni wa kitandani, ndo maisha yangu wa kitandani kama mtu alokufa. Na kuzimia kwangu kwa siku kutwa mara tatu ni kitu kilikuwa cha kawaida kwenye maisha yangu. Sababu mimi nilikuwa ni kuzimia tu, ikikaa kidogo nazimia, kitaka kikaa kidogo napotea, hivyo ikikaa kidogo napotea. Unapozimia unasikia kabisa sauti mtu akiwa analia, lakini huyo mtu anaokulilia ni yupo hapa karibu na wewe, lakini wewe unaona yule mtu yupo mbali sana na wewe. Sauti hizo ndizo zilikuwa nazisikiaga. Kwa sababu hata siku hiyo yule dokta alipokuja kuniangalia vile, alimwambia mzazi wangu, nataka nijaribu, sio nimtibie, nataka nijaribu kwa huyu binti. Nataka nijaribu kwa huyu binti, ila mpo tayari? Sio huyo binti aje kukata roho humu ndani mkanifunge.
Na dokta huyo alikuwa dokta wa kawaida ama ni dokta wa kienyeji?
Huyo ni dokta kabisa, yani dokta kabisa wa hospitali, ila amestaafu kwa miaka mingi, ni mstaafu wa serikali kabisa.
Kutokana na umri, okay.
Sasa hivi ameshakufa babangu huyo, kaenda mbele zake. Alikuwa anaitwa Mzee Daksani. Basi kawaambia siku hiyo, nunueni kwamba vitu vyote vinavyopaswa operesheni. Hii ni operesheni ndogo au tunaweza kusema operesheni kubwa, pamoja ipo nje. Ndio alipowaambia wazazi wangu. Ila naombeni mtie sahihi yenu. Mamangu alikuwa wa kwanza kutia sahihi, mzee alitia sahihi. Sawa, kesho tutaianza hiyo kazi. Babangu huyo akambo alinunua hivyo vitu vyote usiku. Kuna duka fulani inaitwa kwa Msigala. Kwa Msigala bado lipo wazi. Ngoja niende nikanunue vitu vilale. Tusinunue asubuhi. Mzee aje kufanya kazi mapema. Sawa, baba akaenda kununua vikorokoro vyote vyote unavyojua wewe.
Vya operation hizo.
Vikajwa mzigo pale ukaletwa ndani. Na madawa yote, kila kitu, mabandiji, manini, kila kitu, madude ya kuvaa humu, kila kitu. Letwa pale. Jipu zimeletwa pale. Basi baba yule asubuhi kaja, kaniangalia, haya mama yake njoo. Mamangu akaingia, akachukua kanga yake akafunga tumboni kwa nguvu. Mama simama hapo. Tunaanza kumtibia sasa mwanao. Tuombe Mungu kwanza. Kaomba Mungu pale. Nyonya sindano ya ganzi ya kwanza, dunga. Akatoa nyingine akadunga. Zote hizo natetemeka, nasikia uchungu.
Ganzi hizo unapigwa.
Mbili hizo. Akatoa nyingine ya tatu akadunga. Akasubiria kidogo. Akawa anachoma naruka. Yule baba alinichoma ganzi 6. Kwa hiyo tu robo saa.
Yaani ganzi sita lakini bado ulikuwa unasikia maumivu.
Ganzi 6 kwa sababu mimi nilikuwa natumia vilevi vingi sana. Nilikuwa nakula kubeli. Nilikuwa navuta bangi, nakula kubeli, nakula ugoro. Hivyo. Ila pombe. Kwa hiyo vilevi nilikuwa navotumiaga mimi, nilikuwa natumia vilevi vikali. Pombe labda konyagi, ndio maisha yangu na kunywa hivyo.
Ah, so bia bia haikuwa so vitu vyako.
Mabia, mimi bia nalewa sana. Kwa hiyo yani hivyo vilevi vyangu nilivyovitaja, hivi ndo na uwezo wa control mimi mwenyewe.
Ah, yaani wewe ukinywa bia unalewa sana kuliko ukinywa konyagi.
Nikinywa bia nalewa sana, lakini na uwezo wa kunywa konyagi nzima ile, na uwezo wa kuvuta bangi nyingi sana. Hata mpaka sasa hivi.
Mfano kwa siku unaweza ukavuta bangi ngapi?
Navuta bangi nyingi, sina idadi. Mimi namaliza sana hela, mimi natumia hela.
Kwenye bangi.
Mimi kwenye bangi natumia hela sana.
Yaani ujivungi.
Ila ninachoshukuru kitu hicho kimoja. Cha kwanza nikiwa na hela, cha kwanza nawaza watoto wangu wale au watu walionizunguka wale.
Aha.
Alafu hii hapa ndo ya bangi.
Okay.
Na ndio maana napofanya hivyo, naweka mazingira vizuri ya familia yangu, wasichukie wakasema mama hajatupikia mwenyewe anavuta mibangi tu. Mama tununulie soda lakini mwenyewe anavuta mibangi tu. Hiyo siipendi. Yaani mimi napotumia kwenye bangi kilevi changu, na wao nitawaburudisha wanangu, niwapikie chakula kizuri, na hata kama soda hawajaniomba kiniwaambie na wewe kanue soda, kanue soda, kanue soda. Sitaki hela yangu mkanue kitu kingine. Hela yangu kanueni kinywaji nimekupeni. Sitaki hela yangu weke mfukoni. Nimekupa ununue kwa sababu nataka ule kama mimi ninavyotumia.
Ah, maanake kwamba unamaliza kwanza majukumu yako kama mzazi, alafu ndio unafanya starehe zako.
Alafu ndo nakuja swala hilo hapo hilo. Hilo la bangi hilo.
Okay. Sawa sawa.
Hivyo.
Na kwa mzee akakupiga ganzi sita.
Basi kanipiga ganzi 6 mzee. Mzee hapo nipiga ganzi 6, hiyo kawa afadhali, hata akinichoma hivi sisikii uchungu. Kaona mzee tayari kashibu madude yake lishavaaga yale. Chukua mikasi sasa. Chukua mkasi, Kamwambia mamangu chukua kitenge tandika, wakanyanyua matako yangu, wakachukua kitenge wakatandika, nikatulia. Sisikii uchungu tena. Sema nasikia mzee anapopiga ile pa kichu.
Na ni hivyo vitu vilikopo ni kama nyama nyama tu au vigumu kabisa kama miti?
Yani fenesi unavyoliona. Fenesi lile kubwa, lile lilokomaa lile, yani lina madude kama marefu marefu. Ndio ilivyokuwepo hivyo. Ndikopo sehemu zangu zile zote. Kopo zimejaa zile. Kwa hiyo hata hospitali waliniambia hata kama humu tunaangalia mtoto hamna, lakini kama mtoto atakuwepo kweli hawezi kuzaa mpaka atolewe hayo madude.
Na hospitali wamesema wanashindwa kuyatoa.
Pale walishindwa, hospitali ya pale wilaya ya Kilosa walishindwa. Na ndio maana waliniambia, walinipa transfer nije na niliu Morogoro. Hivyo. Basi mzee yule kweli akanitoa, na yasikia yale anakatika paa, yanadondoka chini mazito kabisa. Nyama zile zinadondoka chini. Kata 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 kata. Nikazimia. Nilipozimia yule mzee nikamsikia mamangu analia. Mamangu akawa anakimbilia maji aje anipake pake maji animwagie. Mzee akamwambia a, usifanye chochote, mpepelee tu. Kwa pale wananipepea kwa muda mrefu sana, mzee hajaondoka wala nini. Pepea muda mrefu sana. Nikaja baadaye nikazinduka, nikawa naangalia kidogo. Kuangalia akawa ameniita majina yangu matatu. Nikaitika, akasema mimi nani? Namwambia wewe babu. Mimi nani? Babu. Mimi nani? Mimi mume wako. Namwambia sawa, babu ndio. Huyu nani huyu? Huyu bi mkubwa. Basi fahamu ishamjia. Kwa hiyo hapa cha muhimu amcha kufanya. Akaniweka dawa, kata damu ile, akaniweka dawa, aliponiweka dawa, akanibandika mabandeji yake, akaniambia leo tumemfanyia, kesho atashinda, kesho kutwa nakuja hapa. Mama akasema sawa. Basi nilishinda siku hiyo, kesho yake nikashinda. Kesho kutwa yake akaja asubuhi, mida yake ile asubuhi asubuhi saa 1. Kija alipokuja yule mzee nikasema da, Mungu wangu tena leo. Lakini sawa tu, bora ya madude yatoke, labda nitapona. Nikakataa hapa nikafa kabisa yani. Acha tu.
Alipomaliza kuyakata yale, lakini damu ziliendelea.
Damu ziliendelea, damu zile kama kawaida bado zinavuja. Kama kawaida damu zinavuja. Yeye alizikata tu zile damu ambapo zilikuwa zinatoka eneo za kidonda. Ndio kwa zile anaziziba sana zisitoke, kwa sababu wanasema mwenyewe zikitoka na hizi huyu naweza tukapoteza maisha ya huyu mtoto. Basi. Kwa hiyo alipofanya hivyo, kesho kutwa yake akaja tena. Akaja tena kunitoa. Hivyo hivyo. Haya, akakaa tena siku mbili tena, akaja tena akanitoa. Yaani nilitolewa kama muda wa siku 6. Tatizo. Nilipotolewa akaniambia sasa, mjukuu wangu hapa umepona, na kuombea dua. Nikamwambia sawa baba, babu, utanyanyuka tena. Nikamwambia sawa babu. Siku ya kwanza, siku ya pili, kama ifika siku 5 siku 6 hivi, nikaanza kunyanyuka mwenyewe. Nakaa kama kawaida. Muda mwingine namvizia mama hayupo, kakimbilia mara moja sokoni, kaniacha na huyo mdogo wangu. Anamwacha mama anaondoka sokoni, anamwambia mdogo wangu, dada yako narudi sasa hivi, usiondoke popote. Dada yako akizimia, yani tayari, yani ndo fashion.
Yaani ni kawaida.
Ni kawaida ni kuzimia kwenye maisha yangu. Dada yako akizimia, kimbia haraka uje kunikimbilia sokoni. Mdogo wangu anasema sawa. Nikizimia kweli. Kuna kipindi alikuwa bado mjinga mjinga, nikizimia nakimbia. Ikafika kipindi mdogo wangu ni mdogo lakini akanizoea. Nikizimia nichukua nguo nipepelea. Mpaka mama anarudi anakuta mimi shazinduka, au labda nilimkuta ndio yupo katikati anipepelea, bado sipata fahamu. Mama anashiriki, nakuja nazinduka hivyo.
Na bado una ujauzito hapo
Hapo unao na madamu yanatoka, sijui sasa kama ninayo au ishatoka, kwa sababu midamu mengi sana.
au hai? Maanake sasa tumbo alikuwa kubwa la mimba.
Hamna hivi kabisa, hivi kabisa.
Yaani kama hakuna kitu.
Na ndio maana wazazi wangu waliweka waganga wengi sana nyumbani, ili mradi mimi nimerogwa niokolewe. Na waliomuhisi walioniroga ni yule bibi aliyotaka kunikata na aliyomletea ujeuri kule chooni. Alisema yatatokea matatizo makubwa sana kwa huyu binti, kakataa kukata. Ipo hivyo. Basi tukaenda tukaenda tukaenda. Mamangu aliponiona nimeanza kunyanyuka na kuanza kushika ukuta, Hajaamini. Kumbe mwenzie nilikuwa nafanya mazoezi hata yeye akiwa hayupo. Napenda nitembee, napenda nisimame tena. Najua hapa si una mimba, si sina, mimi sielewi yani kama na mimba. Sasa mbona midamu kibafu tumbo lenyewe hamna. Merogwa si nini sielewi. Basi siku hiyo nikamwambia mama natamani nataka niende nyuma. Kunywa mumu kune ndoo kama anavonekaga. Kunywa mumu, nikamwambia mimi sinyi, mimi nimepona nataka niende kunywa chooni. Kweli nikamwambia yeye nimekasirika nataka niende chooni. Si unajua tena mgonjwa ukishaumwa kama unapagawa. Mamangu akanichukua mdogo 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 mdogo, anambia usinishike nje watu wasinione wewe. Wacha watu wajue mimi nimepona. Usinishike. Taa mpaka nyuma. Nafika tu kwenye pembe hivi. Karibu yani kwenye pembe ya nyumba, lakini choo kipo kama hatua hivi kama 3 au 4. Namuona mtu. Lakini mamangu muoni. Muona mtu. Mtu ananipagawisha, mtu mkubwa sana. Lakini yule mtu nimemuona ambapo kichwa hiki ana. Yule mtu yupo hapa tu. Shuka hivi chini ndio yupo huyo mtu. Namwambia mama mtu yule. Mama hamna kitu bwana. Mtu yule mama, hamna kitu. Napozidi kumuonyesha sana mama.
Na huyo mtu amesimama tu hasemi chochote.
Mtu kasimama ila ananifanyia
Amevaaje labda mavazi yake?
meupe. Yaani huyu mtu amevaa kanzu sio na mapana. Lakini yule mtu ile kanzu ni nyeupe na yule mtu ni mweupe. Ila hapa kuanzia hapa simuoni, yani kichwa, yani kuanzia hii sura yote hii.
Yaani wewe unaona kiwiliwili tu.
Hivi tu hivi tu. Hivi kuja huku hivi. Ila ni mpana sio kuwa na mapana. Hivyo. Basi mpana, yani mpana nieleweki yani.
Asiokuwa na mapana ukimaanisha ni mpana sana ama mwembamba? Ah, hujui wapi kwenye nani?
Mwisho wake yani.
Okay.
Yani mpana, yani mpana, yani kaigamia hivi mnazi mpana yani. Mimi mpaka na ile kanzu yenyewe inaita madoido fulani hivi, yani mpaka mtu unaogopa.
Okay. Kama inapepea.
Kamwambia mama, mama kila nikimuonyesha aone. Yule mtu alipoona sana mimi namuonyesha mama, yule mtu akapotea. Alipopotea nikawa na uoga, nikamwambia mama turudi ndani. Nikapata nguvu haraka haraka. Yaani nguvu zile sio nilizokuwa natembea nilizotoka ndani. Yaani nilikuwa natembea ndani nyuli nyuli wakati natoka ndani. Nilipomuona yule mtu nilikuwa na nguvu za ajabu. Nilitembea mwenyewe yani kama mzima, yani kama mzima vile vile wa miaka ile. Mama yangu akashangaa sana. Mama alirudi yule mzee sokoni, mzee pombe sana alikuwa tu muda wote. Akirudi nyumbani lazima anywe busele ndo arudi nyumbani. Hivyo.
Yuko tungi vibaya.
Mtungi, ila mtu mmoja mwenye roho nzuri sana, natoka huko na mikorokoro ya toto zake kama sisi, na hivi mimi tena ndo mbovu, yani analea vizuri kishenzi. Hivyo. Basi kaja akamwambia bi mkubwa, akamwambia bwana mzee, hapa kuna 1 2 3 unataka kumpeleka mwanao nyuma huko. Hao ndo wachawi hawa. Akawa anabwata yule baba usiku wa saa 8. Mamangu alikuwa analala na mimi. Ilipofika kipindi nipo vizuri, ikabidi arudi kwa mzee wake, kwa mume wake.
Kama mume wake.
Nalala mimi peke yangu na mdogo wangu naye peke yake hivyo. Kwao nilifumba macho nimelala kabisa hivi usingizi. Nikuja nikafumbua macho ghafla, nikaamka ghafla, namuona mtu kwenye pembe ya nyumba. Alafu huyo mtu naomuona namjua. Hapa siwezi kumtaja, namjua. Nikamuita mama mtu. Nikimuita mama tu mtu, mama akija akiwasha taa hivi, mtu yule anapotea. Kesho yake hivyo hivyo, kesho kutwa yake maloani akaanza sasa. Mapepo. Mara kaja jini, huyu si mimi naitwa nani, si Zubiani, si maana nani, si nani hivyo. Kuna mganga karibu pale akawa anaitwa, anakuja ananisomea bila mafanikio. Ikaja kipindi nikaja nikatulia. Tulia. Lakini maisha yangu yalikuwa bado ya kulala yale yale. Kwa sababu mama hata akinipa mboga nimsaidie kuchambua, mimi sikai, nalala. Nalala ndo nachambua, mama ananikaripia sana, nataka nisimame tena. Hivyo hivyo. Kimeendelea, nikaja nikawa nipo vizuri. Nilivyoanza kuwa vizuri ndo naona sasa kama kuna kijiuzi hivi. Siku moja nimekaa naona kiuzi sha, yani kijiuzi kidogo kabisa na hisia kama cha tandabui hivi ninavyoona. Na hisi ndio kilikuwa tumboni kwangu. Kikapita kile shu, lakini kwa makali sana.
Yaani kama kichomi hivi.
Yaani kikapita hivi shu hivi. Siku ya kwanza nikanyamaza, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya pili nikaona kama siku tatu, siku nne zinafululiza kiki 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 kwa siku, kila saa zinafululiza. Nikasema si nimerogwa tena. Ngoja nimwambie mama na yule mtu niliomuona nyuma kule. Ngoja tu nimwambie mama mimi nakufa nimerogwa tena. Nikamwambia mama na mama akaamini hivyo. So unajua mtu kishaumwa sana Ikaja ile hali baadaye ikatulia ile ya kupitwa pitwa na vitu. Ile hali ilipotulia kupitwa na vitu ile ndo kitumbo kinaanza.
Kikaanza kuchomoza sasa.
Umeelewa hapo? Kitumbo kinakuwa ndo kinaanza kuchomoza sasa.
Sasa maanake hapo si ilipitiliza miezi 9 sasa ama ili
Mimba ya huyu binti nao hadisia alioniletea madoido, nimekaa nayo mwaka mmoja na nusu.
bwana.
Mimba ya huyu binti naomzungumzia hapa sasa hivi na yupo, nimekaa nayo mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja na nusu. Mwaka huo mmoja na nusu tayari na yule mwanamume alikuwa akishatoka gerezani. Yule bibi mama mkwe yangu akampika mambo mabaya yule mwanamume. Si unajua mtu na mtoto wake. Sijui alimjaza nini.
Kamjaza maneno.
Umenielewa eh? Kwa hiyo yule kaka hata aliporudi hajanisamini tena mimi kuja kuniona. Umenielewa eh?
Hajataka kujua tena kuhusu wewe.
Nilikuwa na rafiki yangu sasa hivi ni marehemu, anaitwa Chiku. Rafiki yangu au anaitwa Mama Hamisi. Yule rafiki yangu alikuwa ana mimba. Ile mimba mimi